Mambo vipi, mambo vipi, najua mko freshi. Karibuni kwa channel yangu. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Manake chukua muda kidogo subscribe na like, sababu ndio sasa channel hii ipate kukua, na pia nikitoa video mpya kila muda unapata unatumia notification kwa haraka. Sawa. Kuna hii saa hapa, hii saa inaonekanaga watu wanafikiria ni predictor, sio predictor hii saa. Hii naitumiaga kwa sababu inanipa sekunde alafu inakuwa on top, yani inakuwa on top badala niende kutafuta saa kule, kwa sababu natumia timing. Natumia timing katika mchezo wa Aviator. Natumia timing na kitu inaitwa pattern mastering. Hizo vitu sana sana ndio mimi natumia. Pattern mastering, nasoma patterns zinavyojipanga. Sawa? Sawa, nasoma pattern zinavyojipanga alafu inanipatia prediction kwa uzuri. Kwa hivyo alafu hii saa naitumia kwa prediction. Yaani ile kama dakika 4 dakika 5 natumia hii saa. So muda kama umefika na kuwa makini, naona sekunde iko karibu ama sekunde bado, ama sekunde ziko mbali, ndio nijue dakika ijayo iko karibu ama vipi. Sisi tunaelewana? Kwa upande wa class, kama unahitaji masomo yangu, masomo ya Aviator full package, link iko hapo chini, kuje kwa WhatsApp pale tuongee. Class iko kwa Telegram. Sawa sawa. Yes. Kuna wale wanauliza maswali mambo ya timing. Nakauliza mchezo unakuwaga saa ngapi mchezo mzuri? Mchezo mzuri mara mingi unakuwaga asubuhi, lakini hii hainaga, mara mingi unatumia macho. Kwa hivyo ukija hata asubuhi muda mwingi ndio inakuwaga mzuri, lakini unatumia macho, unaangalia hivi. Wewe ukiona mchezo dakika 40 ama dakika 30, pinki ni mbili, achana nao mchezo, achana nao, kimbia. Kimbia tena, toka mbio sana. Sio, tunaelewana? Alafu niko na story moja hapa nzuri, story yenye iko na mafunzo, ndo nataka, ndo ilikuwa muhimu katika hii video. Story muhimu sana, story nzuri, nataka usikize hiyo story. Kijana mmoja huyo, sawa, venye alijitahidi, na tutapata mafundisho fulani pale jinsi ya kutumia mchezo wa Aviator. Sawa? Nini natakiwa hatua kwa hatua, na ukuwe na malengo katika mchezo wa Aviator, ukuwe na malengo. Yaani ukuwe na malengo, mimi nikifaulu nikinafanya kitu fulani. Kuna rafiki yangu mmoja mzuri, anajua mambo ya nini, mambo yani anajua kidogo kusoma mchezo. Sasa aliniambia alijitahidi siku moja akashinda karibu milioni. Sasa akaniambia, Pink Master rafiki yangu, mimi siamini, nilishinda saa 4 usiku. Sawa. Sasa hiyo 800,000 niliposhinda nikasema nilikuwa nataka ati afikishe milioni 1.5. Sawa, akaweka target. Yaani akajiamulia. Sasa unajua Aviator achana na hao bwana. Sasa umepata 800,000, nini unangojea jamani? Saa nyingine ukipata hela unaenda una relax kwanza, ujue unajipanga namna gani, nini unaweza fanya, nenda ufanye projects kidogo, ujue yani hata ukirudi kwa Aviator ujue ya kwamba kuna kitu pale inaendelea, si ndio? Kuna kitu inaendelea like unapata kakitu 500 na inaingia 200 inaingia, yani at least uwe na kwamba ukumbusho kwamba Aviator ilinifungulia kitu fulani, mchezo, business fulani na inanipatia kipato, so utakuwa unaikumbuka pale. Sasa hii story inaelezea kwamba huyu kijana alijaribu jaribu mtandao na akakutana na mchezo huu, naona akajaribu kujifunza, akachukua muda kujifunza bila kufanya nini, bila kukuwa na tamaa ya kwanza kucheza kukula. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mara ya kwanza inafaa ujifunze, ujifunze kwanza ndio ufanye nini, ujifunze uelewe. Yani wewe usiende pale ukariski, umeelewa? Usiende pale ukariski. Alafu mchezo huu kama wewe una hela ndogo ndogo, achana nayo, utashikwa na stress, itakupa stress. Umeelewa? Wewe jipange, tafuta mtaji mzuri, tafuta Pink Master akupatie signal, tafuta Pink Master akupatie class, ni rahisi, si ndio? Ngoja tusikize hii story jamani. Story tamu, sikiza story.
Hakika, hapa kuna hadithi fupi ya kutia moyo kuhusu mvulana aliyecheza mchezo wa Aviator, alishinda sana na kubadilisha maisha yake.
Jina ya historia hii ni Ndoto ya Mchezo wa Aviator. Katika mji mdogo, kulikuwa na mvulana wa miaka 17 anayeitwa Zayn. Alikuwa mtulivu, mdadisi na alitumia muda mwingi wa siku zake kumsaidia mama yake katika duka lao dogo la kona baada ya shule. Maisha yalikuwa rahisi, lakini pesa zilikuwa ngumu kupata kila wakati. Zayn alitamani sana kufanya kitu kikubwa ambacho kingemuinua yeye pamoja na familia yake kutoka kwenye mapambano na maisha ya umasikini. Jioni moja, baada ya kufunga duka, Zayn aliketi kijiweni na simu yake na kufungua programu ambayo rafiki yake alikuwa amemwambia kuhusu, ambayo ni mchezo wa kasi wa Aviator, ambapo ndege ndogo nyekundu inapaa na kupanda juu na juu zaidi. Ujanja ulikuwa ni kutoa pesa kabla ya ndege kuanguka chini. Ikiwa uliiweka wakati sawa na wakati mzuri wa mchezo, unaweza kushinda pesa nyingi sana kama itakuwa umeweka dau la maana. Zayn hakuwa mzembe. Alianza na dau ndogo, akijifunza mifumo, akitazama kwa karibu. Kwa wiki nyingi, alikuwa na hisia kwa mchezo huo. Usiku mmoja, akiwa na bahati, aliweka dau kubwa kidogo. Ndege ilipaa, ikihesabu. 1, 2, 3, alisubiri. Moyo wake ulienda mbio. Akijiuliza, je, nitoe pesa sasa? Alifikiri. Lakini kitu kwa akili kilimwambia akae kidogo, ndege ya mchezo wa Aviator ipae juu zaidi. Akangoja ikihesabu na kupita odi ya 3, 4, 5, 6 hadi 120. Kisha bofya, akakula pesa nyingi sana. Ndege hiyo ilitoweka sekunde moja baadaye. Jinsi alivyokuwa na bahati! Zayn alitazama skrini yake. Alikuwa ameshinda pesa nyingi zaidi kuliko pesa ya familia yake inazopata katika kipindi cha miezi miwili. Kuanzia siku hiyo, Zayn alicheza kwa busara. Hakufukuza hasara au kuwa na pupa ya kutetemeka. Aliokoa na alisaidia kurekebisha duka la mama yake. Alinunua kompyuta ndogo mpya na kujiandikisha katika kozi ya usanifu mtandaoni ambayo alikuwa akitaka kujiunga nayo kila mara. Miezi kadhaa baadaye, Zayn alizindua studio ndogo ya kubuni mtandaoni na kuunda nembo, mabango na tovuti. Ushindi wake wa Aviator ulimpa mwanzo aliohitaji, lakini ilikuwa nidhamu yake, subira na ubunifu ambao ulimsaidia kuruka juu zaidi na ndege ya mchezo wa Aviator. Na ingawa hakucheza tena hiyo Aviator, kila alipoona ndege nyekundu kidogo, alitabasamu. Kwa sababu alijua, wakati mwingine, ndege moja ya bahati inaweza kubadilisha kila kitu tena.
Yes, mmesikiza story ya Zayn. Story ya Zayn mmesikiza. Kwa hivyo imekufundisha nini? Hebu nisikize hapa kwa comments, imekufundisha nini story ya Zayn? Sawa eh? Kwa hivyo Aviator fanya kuotea. Kulingana na Zayn alikuwa na lengo. Sawa eh? Alafu akafanya kitu ya kudumu. Kama vile vile mimi Pink Master, unajua nilipenda story yake kwa sababu ya vile mimi Pink Master nilifanya. Nilifanya projects alifanya project mingi, nilikuwaga mimi maskini sana. Nikafanya project pa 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 pa. Elewa eh? So ndio usikuwe na stress, mchezo ukiharibika unapata kwamba uko na option. Sijui mnanielewa yani story ya Zayn. Sasa inakuwa hiyo muda mwingine unaotea otea, kama ile mchezo unakuja mzuri, calculations zinaingiana vizuri, unakuja unacheza. Ndio anangoja kama ndege ya bahati itakuja siku nyingine pia inakuwa, lakini atakuwa yeye ashajifungulia, ashafanya ndoto yake yenye alikuwa anataka na kitu chenye alikuwa anataka. Sijui mnaelewana. Kwa hivyo usikeshe hapo siku mzima, using'ang'ane sijui nini, using'ang'ane hii ndio kila kitu. Ndio maana nilikuwa naambia hapo mbele, using'ang'ane ati iwe ndio kila kitu hii. Sawa, inafaa wewe unajipanga. Unajipanga ukijua kwamba hii inakuwa kitu inaitwa part time. Unaitumia kama part time. Ile siku itazaa, yani kama mgodi vile, mgodi wa dhahabu. Uifanye kama mgodi wa dhahabu vile. Sawa eh? Ile siku italeta, basi unasambaza kwa hizo project zako zingine. Sawa, na ndio maana utaifanya kwa umakini. Inatakaga umakini. Kwa sababu shida ya Aviator, sawa, ni patience. Yani lazima ungoje. Ungoje mpaka macho yako yaone mchezo mzuri ndio ucheze. Lakini ukisema tu waeka ndio huu, waeka ingine, labda ndio hii, labda ndio hii, labda ndio hii. Kwanza watu wakubahatisha. Noma sana, watu wakubahatisha. Noma sana. Noma. Watu wakubahatisha noma sana. Yaani usibahatishe mchezo huu. Tafuta mbinu. Unajua ndio unaweza bahatisha moja ukakula, lakini sasa kwa sababu utapata ile morali, unarudi tena. Unarudi tena unapoteza kila kitu. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Msahau kusubscribe, Kulike, kushare, pia msambaze kwa ndugu zetu ambao labda wanapoteza nini, wapate video hiyo wapate kusaidika, au sio? Stories zitakuja nyingi kama hizo na nitakuwa naweka busy kwa channel yangu. Asanteni sana kwa kuzidi kunisupport. Mungu awabariki na tuinuke pamoja, au sio? Kama unahitaji kuongea na mimi, link ziko hapa chini tafadhali. Bye bye for now, na tutaonana kwa video nyingine.